Kama msisitizo ile langu huwezi kuleta. Osama unamjua Osama?
Ndio.
Osama bin Laden.
Osama
Bin Laden.
mwenye midevu hii kama yangu.
Huko Marekani alikuwa anasumbua, anatafutwa ndani ya miaka 10 hajaonekana.
Yule dunia nzima.
Sasa mimi ndio nilikuwa nasababisha yule asionekane.
Osama ulikuwa unasababisha yule asionekane?
Wa Marekani si mchezo, jeshi la Marekani, lakini walikuwa hawamuoni.
Wa Marekani hawa?
Haujasikia kama Osama alikuwa anatafutwa na Marekani zaidi hata miaka 10 au 15?
Na wewe ndio ulisababisha afe.
Sio sababisho wapi usaliti wake. Hajanigia pesa yangu, alinidhulumu. Na ndio maana walimsaka, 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 wakamkosa. Nigie pesa yangu kila siku, kesho kesho kutwa, kesho kesho kutwa, nikafanya mambo. Chapu tu amemkamata na akafanya. Sasa kuwa makini na pesa yangu, unatakiwa ulete.
Sawa, mimi nimekuelewa tu vizuri.
Minguru.
Lakini labda tu nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mimi sio Yuda. Mimi nitahakikisha nitakuletea pesa yako. Yaani mimi nakuahidi pia na kwa pia.
Pesa yangu. Sawa.
Sikufichi.
Sasa sikiliza bwana Omari.
Ndio.
Nenda kalete papai.
Papai.
Papai. Nenda kesho uje na papai hapa.
Papai papai.
Papai hili hili unalijua wewe.
Papai hili ambalo linauzwa shilingi 500 ili 600 mpaka 700 mpaka mengine shilingi 3000 papai lipo. Haya mapapai.
Haya mapapai yanayopatikana sokoni.
Ukienda maeneo ya Masaki pale, Nilichole kule kwa Kinangoko kule unapata pata hivyo vitu. Ili papai.
Papai hili hili. Kalete papai. Ukija nalo hapa nitakufanyia dawa. Alafu nitakupa maelekezo uende nayo nyumbani kwenu. Alafu kesho yake uende sehemu ukalifanyia mambo. Kama hujakuwa tajiri, mimi nakwambia watu si wanang'onoaga jicho, mimi nang'onoa hivi. Wewe lazima uwe tajiri. Labda mimi sio Dr. Nguru. Utakuwa vizuri sana.
Ah, mimi nashukuru.
Unaweza ukaenda.
Asante.
Unaweza ukaenda. Sasa kazi hii kama ndio inakuwa kama hivi sasa, si bora tu sasa hivi ili mimi takataka yangu ili sasa niondoke naye. Anakuja.
Mimi nimekuita hapa, nataka tu nikuulize jambo moja jepesi tu, kistaarabu, tusije tukabwatizana, tusije tukapigana. Hivi hii sheria ya mtu kuchukua kitu cha mtu pasipokuwa ruksa ya mtu kwenye hii nyumba yetu imeanza lini?
Mimi tena sijakuelewa.
Ni nani aliyekupa ruksa ya kula papai langu?
Papai? Wewe kwa nini mluka nakula papai? Toka unijue dada yako mimi, toka unifahamu. Wewe ushaona mimi nakula papai?
Papai mimi nimelihifadhi. Nimerudi silioni papai langu. Kwa ninachotaka mimi ni papai langu tu.
Hivyo unajielewa kweli? Na unajitambua vizuri tu? Eh? Hizo bangi zako zinakupeleka pabaya mwenzangu. Tena zinakupeleka pabaya. Mimi nikachukua papai, papai hilo linanusiana nini na mimi?
Ah, ulielewe papai langu eh? Dada, tusije tukafanyana kitu kibaya kama nilivyoanza mara ya kwanza. Yaani nisije nikafanya kitu kibaya ukaja ukanichukia, sawa, ukaona mimi kama nakunyanyasa. Kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume. Ninachotaka ni papai langu, sitaki kitu kingine.
Mbona unajielewa vizuri kweli wewe? Na unaongea serious au? Ushani na mimi nakula papai?
Sasa kama wewe hauli papai, kuna haja gani sasa ya kulichukua unalificha ili iweje? Nipatie. Hivi unajua kabisa lile lina kitu gani? Unajua mimi nahangaikia nalo vipi? Unajua kwa nini? Dada, tuheshimiane. Humu ndani paka kama sijalipata hilo papai humu ndani ya kulaliki.
Wewe usinitishe mimi wewe. Wewe bangi kuzi wewe.
Dada, usione mimi akili sina. Nataka papai langu.
Wewe
Nasemaje? Watu watanishangaa. Watu watanishangaa.
wewe stop tabaki mwenzio.
Watu watanishangaa.
Wewe usinitishie amani.
Utakuja kunichukia.
Ina maana unitishia amani kwa sababu wana kilo jela kwa
Utakuja kunichukia. Na kuheshimu. Nataka papai langu. Mimi nitaongea. Nataka papai langu.
serikali hamna, serikali hamna.
Papai langu. Mimi sielewi.
Muangalie kwanza. Eti papai nipeleke wapi mimi? Huyu anajielewa kweli vizuri jamani, si bangi jamani. Poleni sana.
Mimi ule mzigo ambao uliweza kunipatia niende kuhifadhi, nimeenda kuhifadhi lakini sikufanikiwa tena kuuona. Na sijui alichukua ni nani. Kwa hiyo kikubwa kilichonileta hapa ndugu yangu, unisaidie kama kuna uwezekano utumie njia nyingine ya kunipa mafanikio, lakini kwa ile njia ya papai imeshindikana ndugu yangu. Nakuomba.
Unajua bwana Omari, unanipigia kelele sana. Unajua nakuangalia muda mwingi katika darubini yangu, na kuangalia katika kioo muda mwingi. Yaani nakuona kabisa unanipigia kelele sana.
Yaani mimi nakupigia kelele wakati nimekwambia kama nataka utajiri?
Sasa unataka utajiri, sasa unapokuja kusema haujafanikiwa unambwatia nani?
Sijafanikiwa, lakini nimekwambia lengo la kufanikiwa au lengo la kuto kufanikiwa ni baada ya papai nilipolihifadhi sikufanikiwa kuliona. Nimekuja lengo langu kama kuna njia nyingine mbadala ambapo kuna uwezekano tukatumia ili mimi nikaweza kupata utajiri ukiacha hilo papai, maana papai tayari limeshachukuliwa. Ndio lengo la kuja tena hapa mara ya pili.
Mimi naona unanipigia kelele. Tena unanipigia sana kelele. Wewe umeharibu masharti, umevunja masharti. Utajiri hauji kirahisi rahisi tu. Umepoteza papai. Alafu unakuja unabwata. Hebo.
Basi mimi nakiri, naomba unisamehe. Kama kuna njia nyingine basi ya mafanikio ukiacha papai, basi mimi naomba unipatie.
Hapa njia iliyobakia ni kumwaga damu. Hapa ni kumwaga damu tu.
Sasa kwa nini kuniambia mwanzo? Haya, na kama damu hiyo ni damu ya nani? Maana mimi kama mama yangu ameshafariki, baba yangu ameshafariki, damu ya nani ambayo unasema tuimwage?
Fikiria. Ana do. Ana do.
Lakini mimi wazazi wangu wote wameshafariki, sina mtu mwingine. Ni dada.
Unajizima data? Hmm?
Hapana. Kwa dada yangu mimi hapana, siwezi. Kwa kweli siwezi.
Sawa.
Siwezi.
Mimi pia siwezi kukupa utajiri kaka.
Lakini mbona wakina Eleki Masimbwa umewasaidia wale na wamefanikiwa na wamekuwa matajiri nje ya utajiri wa papai. Haya, ukiacha vile vile wakina nani, wakina Ramazani Machete wamefanikiwa, sio utajiri wa papai. Sina imani kama wale wameweza kutoa sadaka ya damu ili kupata utajiri. Basi hiyo njia nyingine na mimi nakuomba unisaidie Nguru, mimi nakuomba.
Hapa hakuna njia yoyote bwana Omari. Ni zaidi ya kutoa kafara, ni zaidi ya damu. Hapa inahitajika damu. Tena damu hiyo sio damu ya mtoto. Inahitajika damu kubwa. Nenda bwana.
Kwa tajiri napata sipati?
Unapata vipi wakati papai umepoteza? Ha? Wewe sio mtu wa kuzingatia. Nimekupa masharti madogo tu. Umeshindwa kwenda na masharti. Kabla dawa hujafanya unaenda kupoteza kitu chenyewe. Yaani dawa yenyewe unaenda kuipoteza. Umefeli.
Hapana.
Kama damu haiwezi kupatikana, mimi siwezi kukupa utajiri. Kwa sababu wewe ni mzembe.
Basi sawa, hebu nisaidie kitu kimoja. Hebu basi niambie aliyechukua ile papai ni nani, ili mimi niende nikalichukua ile papai.